Alafu awali ni kulikuwa umeuliza, manake kulikuwa na moshi na naona vitoza machozi sasa vinarushwa kutoka upande wa mbele, sijui wapo ni maafisa wa polisi, na pia naona moshi zaidi. Lakini ile moshi ambayo Nick ulikuwa umeuliza awali ilikuwa ya nini? Ni kwamba ni magurudumu ambayo yalikuwa yameteketezwa na waandamanaji, na kwa sasa upande wa mbele naona vitoza machozi pamoja na mawe yakirushwa, kumaanisha kwamba kuna maafisa wa polisi upande wa mbele vile vile, kumaanisha kwamba da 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 da. Aha. Mtazamaji, ni picha ambazo tunazipata hapa. Natumai kwamba ndio picha ambazo Mulama anapata na kukuonesha wewe mtazamaji, picha za vitoza machozi ambazo zinarushwa juu, moshi upande wa juu. Naam, ni maafisa wa polisi ambao wanapambana hapa na raia katika eneo hili. Kwa hiyo tupate picha wakati ambapo pia tunatathmini nini haswa kinaendelea hapa. Mulama anapeana hiyo picha.
Nimeelezwa kwamba kuna wale ambao wako pale juu ambao hawajajiunga kwenye maandamano haya, wanakuwa ni wenye kumwaga yale maji eti kwamba wanataka vile vitoza machozi viweze kuzuiwa vikiwa hewani, na ndio maana unaona kwamba hatujaona mtafaruku bado kati ya waandamanaji na wale wanaomwaga yale maji, japokuwa kuna sintofahamu kidogo, manake mara ya kwanza kwanza niliona wakijaribu kuweza kuwazuia wale kumwaga yale maji kutoka juu ya nyumba ile, lakini mtafaruku ule umeweza kupungua. Kwa hivyo sijui kidogo wanatumia sayansi gani hii, lakini nimeelezwa eti ni nia ya kutaka kwamba eti vile vitoza machozi viweze kuzuiwa kidogo na yale maji, na ndio maana sijaona kukiwa na mtafaruku kati ya waandamanaji na wale ambao wanamwaga maji kutoka kule juu. Wazi ni kwamba kule mbele kuna mambo kweli, kule mbele kuna machafuko. Naona kwamba kidogo kuna vile vitoza machozi ambavyo vinatupa kutoka mbali sana, na hapa tulipo yetu kidogo ni tabu tabu tu, kwa sababu tupo nje eneo hili, tunaweza kidogo kuathirika hata zaidi na vile vitoza machozi kwenye picha hizo unazoziona kwenye runinga yako. Eneo hili la Pipeline kidogo maafisa wa polisi kwa mara ya pili sasa. Mara ya kwanza ilikuwa ni ule shuhudia pale nje ya chumba pale nje ya kituo cha polisi cha Kware, ambapo wale maafisa wa polisi kutoka mle ndani, kuna mtu ambaye alitupa nje kitoza machozi kimoja tu ambaye nafikiri ni afisa wa polisi, na baadaye tukaona kwamba baada ya kutupa kile kitoza machozi wananchi wakaanza kidogo kuweza kurusha mawe mle ndani ya kile kuweza kurusha mawe ndani ya kile kituo cha polisi, wakiweza kuathirika hata zaidi wale maafisa wa polisi ambao walikuwa wanarushwa mawe, na ndio maana nikaona kwamba hawakutoka nje. Sasa hivi tunapozungumza ni kwamba anga nzima ipo na ile rangi ya kijivu, moshi moshi kule mbele unavoangalia Nick, ni kwamba maafisa wa polisi wanakuwa ni wenye kuzuia msafara huu kuweza kuendelea popote pale ulipokuwa ukiendelea. Sijui wana taarifa kuhusu unapoelekea msafara wenyewe ama vipi, lakini naona msafara umesimama kwa muda. Sijui kama utakuwa ni wenye kuendelea ama itakuwa ni namna gani, lakini ndiyo rabsha ambayo sasa imeweza kuonekana hapa. Naona pale wananchi ambao walikuwa wakifuatilia msafara wenyewe vile vile wamesimama pale nyuma, wamesimama nyuma kidogo. Naona wengine wakiwaashiria kwamba waendelea na msafara wao pale mbele. Sijui kama anaona kuna kamera yetu moja ambayo kidogo imezima. Ndio maana ujue kwamba kuna maafa kidogo tunaweza kuyapitia hapa hapa tu kuweza kuona tunakuwa ni wenye kuwaleteeni taarifa hizi zinapochipuka. Tupo katikati na tuko katika kitovu cha masuala yenyewe, mambo yenyewe yanapochemka chemka hapa, tunapoendelea kujaribu tu kujua ni nini. Vitoza machozi kweli vinaongezeka kule mbele, tunaviona hewani vikilipuka lipuka. Sijui itakuwa ni namna gani, sijui kama msafara wenyewe utakuwa ni wenye kuregeshwa nyuma ama itakuwa vipi.